For the public consumption. Gentleman is here.
Kuna video ambayo kwa sasa inachukua nafasi kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari ikimuonesha rapper 50 Cent alipokuwa on stage akitumbuiza na rapper mwenzake YG ambaye alihusu kwa kumpa support rapper huyo kupitia tour yake ya kimuziki ambayo anaifanya kwa nchini Marekani inaitwa The Final Lap Tour, ambayo usiku wa kuamkia hii leo imefanyika huko Los Angeles baada ya Phoenix kushindikana, ni kutokana na mabadiliko makubwa ya hali ya hewa hasa joto kuongezeka. So Los Angeles walipata nafasi ya kujumuika kwa pamoja kuzipata classic zote za nyimbo pamoja na album za 50 Cent na wasanii wengine ambao waliweza kumpa push kwenye tour hii. Lakini video hii ambayo imechukua nafasi inamuonesha 50 Cent kipindi ambacho alikuwa on stage na YG, kila mic ambayo alikuwa akipatiwa ili kuhype ama kuchana mistari ikawa kama ice kick, yani zilikuwa kama zifanye vizuri, na hii kumpelekea kupatwa na hasira sasa na kuitupa pembeni mwa stage kwa chini. Licha kuwa taarifa hapo mwanzo ilielezwa kuwa rapper huyo alimponda na mic shabiki ambaye kwa baadaye ilikuja kufahamika kuwa huyu ni mtangazaji mkubwa sana radio itwayo Power 106, mrembo aitwaye Brian, ambaye picha zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zilimuonesha akiwa amejeruhiwa vibaya eneo la paji lake la uso, hasa akivujwa na damu na kuwaishwa hospitalini. Lakini sasa TMZ kwenye taarifa wamesema kuwa 50 Cent kitendo ambacho alikifanya sio kwamba alikusudia kumponda mtu huyo, lakini hii ni kutokana na kukasirishwa kwa mic kutokufanya kazi. Na sio hivyo tu, eneo ambalo alikuwa ametupa mic hiyo ni eneo ambalo hakuna mtu yoyote alikuwa akiruhusiwa kuwepo katika eneo hilo. So kitendo ambacho kilitokea ilikuwa ni kwa bahati mbaya, licha kuwa baada ya kitendo kile kuchukua nafasi, 50 Cent alihusika kwa namna yoyote kuhakikisha kuwa mrembo huyu, mtangazaji huyu, kwa kile ambacho kimempata ni kujeruhiwa, basi anakuwa treated katika vile ambavyo ilipaswa kuwa. Bado hakuja na reaction ya host wa kutokea Power 106, so hii huenda inaashiria kuwa kila kitu kipo sawa, tofauti na vile ambavyo maybe ingemweka katika hali ngumu sana 50 Cent kumponda na mic mtangazaji huyo. Na ukumbuke pia hiki ni kitendo ambacho kwa mara nyingine kimefuatia kumhusisha rapper 50 Cent baada ya mwezi uliopita Cadi B alipokuwa on stage na kumwagiwa kinywaji na shabiki na kisha kumponda na mic. Licha kuwa alifunguliwa mashtaka, lakini baadaye mashtaka yao kuweza kutupiliwa mbali na mic iliyotumika kama silaha kuuzwa kwa bei ya juu. So ni 50 Cent kwa mwezi huu wa Agosti. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.